Nje ya uwanja wa CCM Sokoine hapa jijini Mbeya, shughuli mbalimbali zikiwa zinaendelea kuelekea kwenye mchezo wa uhitimisho wa raundi ya 30 kwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo nambari 1 kwa raundi hiyo ya 30, lakini mchezo nambari 233 kwa ujumla wa michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya ile michezo 240 ya ligi kwa msimu mzima. Nje ya uwanja ni kujuza tu na kuonyesha mandhari jinsi ilivyo na shughuli mbalimbali za kijamii zikiwa zinaendelea. Karibu tuzungumze na mwanangu Hija hapa, yeye ni shabiki wekundu wa Msimbazi Simba, lakini muuzaji wa jezi. Atuambie kwanza biashara ikoje kwenye uhitimisho wa ligi hivi leo hapa Mbeya, lakini kwake ana maoni gani kuelekea kwenye mchezo na mambo mengine kadha wa kadha. Bana Hija, vipi?
Safi ndugu yangu, kwema?
Mambo mazuri Kama kawaida.
Nashukuru Mungu. Kama
Shughuli zinakwenda. Tujalie kwanza asubuhi ya leo mapema saa hizi biashara inaendaje huku, wakazi wa Mbeya wanasemaje?
Ndio hivyo kama unavyoona asubuhi kama hivyo watu ndio wanakuja kuja na Mbeya unajua ikifika mida yao kama saa 9 9 saa 8 watu ndio wanamiminika.
Saa 9 8 ujue leo ndio muda wa mechi huo sasa.
Ndio hivyo.
Kwa kidogo mtihani.
Na watu ndio washazoea ndugu yangu, kama hivyo unaona watu wanakula ubwabwa kama huo.
Yaani mambo na maana gani kuleta sahani? Una njaa.
Anajua kabisa. Unajua mwamba huyu naye anaelewa.
Nyama sasa hivi.
Ah, hamna bwana. Mimi silagi nyama huku, si unajua sehemu yenyewe wewe. Ah.
Nyama uli?
Unaweza kala kitimoto.
Unaweza kala.
Sasa kumbe vipi?
Oya vipi?
Kama Shosho.
Swali. Unaitwa nani?
Ah, mimi ndo Rashidi mtu hatari.
Una maana gani mwanangu kumleta
Yaani na maana hapa Faisal kaenda Azam, si unaona rangi ya nani wewe?
Nini?
Yaani mchele. Kule alikuwa anakula ugali. Na sukari.
Sasa
Hapa kaenda Azam anakula vitu vyeupe kama hivi.
Vitu vyeupe.
Si unajua Azam mweupe.
Mambo ya ice cream huko nini?
Ice cream vitu vyeupe kama hivi, nyama nyama nini?
Hivi?
Ugali na sukari hamna tena.
Hamna ugali na sukari? Wenyewe mna enjoy.
Ah, ni tuna enjoy wana sisi tuna enjoy.
Mna enjoy kabisa. Bana mwenzako anasema mna enjoy eti sala.
Ah, watu wa Simba lazima tuenjoy sasa kwa sababu gani? Sio kuenjoy kivile, kwa sababu anaenda Azam, Azam ndo kama ndugu zetu. Tumeona Azam wenyewe wanajua kabisa kama Simba kama ndugu zetu. Umeona? Kwa hiyo wengine washabiki wa Simba wanafurahi, lakini mimi Si unajua tena watu ile kugeana wachezaji kitu cha kawaida, Manula anatoka huku, yani kitu cha kawaida.
Undugu huo undugu gani? Yaani kuna wachezaji wamechukua chukua pale.
Kitu cha kawaida ndio maana kwamba vipi? Si mchezaji akienda kutoka Simba akienda Yanga watu wanachukia washabiki wapinzani. Lakini sisi si mtu akitoka Azam akitoka Simba watu wachukia na kawaida. Ndio ujamaa huo au vipi?
Tuambie ni nyie namna ambavyo mnajisikia. Mko hapa Mbeya Hija. Leo wenzenu wanakwenda kukabidhiwa ubingwa ili hali nyie msimu mzima mnaondoka kapa.
Tunawapongeza. Kama kifupi, kama mimi mpenda mpira nampongeza. Yanga kafanya vizuri. Umeona bwana? Kwa kipindi hiki kafanya vizuri, yuko vizuri. Sasa kwa nini usimpongeze mwenzio? Na leo anakabidhiwa ubingwa, haina kupinga. Inabidi tuwapongeze ndugu zetu.
Ni wapi ambapo nyie mnaweza mkasema mlikwama msimu huu mbango wa Young Africans wakafanikiwa kuwa mabingwa?
Bahati tu kiufupi.
Wameshinda kwa bahati?
Bahati kiufupi.
Wapi sasa?
Si ndio kama hivyo, yani kwenye mipira yote kuna bahati, kuna mambo matatu: bahati, kuna kufungwa, kutoa sare, vitu vyovyote hivi vinatokea. Kwa wale bahati yao, kama sisi walisema bahati msimu wachukua minne. Kwa hiyo bahati na wao, ila tunawapongeza. Hongera kwa kuchukua ubingwa.
Bahati mnaosema nyie ndio kuwa na Nabi, Mayele na Diarra.
Hamna, watu wa kawaida tu wale, ile bahati tu.
Mayele, Diarra watu wa
Wao wenyewe wanakwambiaje? Ile shirikisho wenyewe hawajajitegemea wafike pale, waishie kwenye makundi. Waishie kwenye makundi.
Walipanga waishie makundi, lakini kwa ubora wa kikosi chao wakafika mbali.
Ndio bahati, sio bora, bahati. Bahati Bahati, wewe usimuona.
makundi kule wamebahatisha.
Medali wanapeleka Ikulu. Je, kombe je, watu sana wanakufa kabisa.
Kwani Ikulu simama mwenyewe amewaita kuwapongeza?
Ndio kuwaita mama, lakini huwezi ukajiweka kipaumbele ipo nzuri eti unapeleka mikamba Ikulu. Kamba unapeleka Ikulu. Zile zipo kibao tule mashaba mashaba sio siliva yapo kibao hapa Geita zimejaa kibao zile. Si kitu cha kawaida kwetu wana Simba. Hatuna dili nazo zile, zile hatujali.
Makamba kamba yale hamna.
Hatuna mpango hata huko wenyewe watu wanauza huku makamba, watu wanavaa huku.
Wanavaa?
Wanavaa.
Unakumbuka Mwarabu pale Algeria alikutana na moto?
Ah, unakwambia bahati ile michezo kama ile inatokea ndugu yangu, kwa Mwarabu akicheza nini mpira sasa hivi kamari bwana, fungwa goli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili zuia, hasa medali si hata mimi navaa. Haya kwa vile vile medali kama hii. Kitu cha kawaida hii hapa.
Medali yako.
Na mimi nataka kumpelekea nani huyu?
Nani? Umpelekea nani?
Mama Tanita akivaa hivi. Atanita mama.
Yaani mama anakuita.
Tunaitwa.
Mama ananiita walai.
Mtaitwa.
Na mwanangu hapa anaitwa na mama.
Au ananigia 10,000. Somo kuvaa medali.
10,000 ya kuvaa medali. 10,000.
10,000 kuvaa medali.
Hapo bado hujaitwa na mama hapo.
Mama akiniita je, ananigia hela nyingi.
Kwa hiyo hapo mambo yatakuwa mazuri.
Mama hapa wenyewe mama anavyoniona hivi, ataniambia njoo.
Kwa hii ndo walikuwa wanaingishia wao yani.
Kesho
Eti.
Wameipeleka mpaka Ikulu kwa mama.
Na yule mwingine analeta uchizi eti mbele ya mama pale. Kwa ili dude tu eti. Kwa ili dude ili sinaweza katupa tu.
Lakini ile imeandikwa hapa kabisa CAF.
Umeona?
CAF.
Kafu Chadema
Imeandikwa kabisa CAF.
Chadema mbona unahitaji? Chadema mbona unahitaji?
So kafu hii ya chama cha naniliu, chama cha Lipumba, kafu ile ya naniliu shirikisho la soka.
Hapo wenyewe angalia watu na angalia watu wenyewe wako wajaujao hapo.
Vipi watakusacha?
watakuiba hii medali.
Macha rangi wapo hata kuiba medali.
Na medali.
Sasa kumbe vipi?
Lakini medali ya kafu anao Yanga peke yake.
Na sisi tunayo bwana, sio kawaida. Kwani mama mwenyewe sikawaambia mama kwamba mtu wa kwanza kuvaa medali Simba.
Wewe
Yaani nyinyi msione kitu cha muhimu sana, cha kawaida hiki.
baba, we baba, muulize huyu medali ile ya kafu hii ya nani anaijua?
Ah, unajua hiyo?
Hii ya nani?
Unaijua hii?
Hebu niambie ya nani?
Faransa.
Ah, Faransa hii.
Hii afu mbona zinatofautiana, hii nzito nzito, hii
Faransa.
Hii yenyewe, hii si shaba hii kama yao.
nyepesi nyepesi.
Ah, huyu anapenda silver.
Silver. Nataka dhahabu.
Madini tofauti.
Gold. Kwa hii gold, hii silver.
Sawa.
Umeamua kuja nazo.
Hii mimi na wewe tulienda kuangalia la dunia, Ufaransa alivyovalishwa.
Zingia tu sisi.
Tukapewa.
Kitu cha kawaida tu.
Yaani zile za Ufaransa nyinyi mkapata.
Jifikirie umeenda kwa si ndio hizi?
Sisi hapa hizi. Umeona Faransa hii?
Wewe ulienda.
Wewe hujaenda.
Mimi sikwenda.
Si ndio hizo Faransa au unaweza?
Ndio maana siwabishi, mimi ndo masibishi.
Yaani wewe ukienda sehemu umeshiriki, sijui nini, hata shabiki apewa. Hasa Diamond anapewa yeye mchezaji.
Haya, Diamond kagewa hii.
Diamond alivalishwa tu hajapewa.
Kapewa, kavalishwa na nani? Na nani?
Kavalishwa tu lakini hajapewa.
Na nani?
Sasa engineer akamvalisha tu kwamba ulitaka kuiona hii hapa.
Kapewa, kuvalishwa, unavalishwa pale uwanjani.
Uwanjani, kagewa nje huko.
Watu walioshiriki kamvalisha kapewa.
Kamvalisha pige nayo picha tu. Kapiga nayo picha akaichukua.
Kanunua ile milioni 10.
Wewe si zawadi ya DR ile.
Kanunua milioni 10. Ndio kanunua na ile kagewa. Milioni 10 yako hii.
Mizi
Yaani milioni 10 kanunua medali.
Kanunua medali. Sasa kitu cha kawaida.
Diamond.
Katoa milioni 10 hapo kavalishwa hii. Sasa kanunua wewe.
Kwa hiyo maana kumbe hata uko na milioni 10 unaenda kuinunua ile.
Sasa kitu cha kawaida tu.
wananua ambao hawana.
Hawana wanaotaka kama mimi nayo hii
Ambao hawana.
Sasa huyu anunua kati ya nao, hii anao
nitanunua. Wakati yenyewe nimekiona ni Mbappe ikanigea hii.
Kylian Mbappe ile ya kwake mshindi wa pili wa kombe la dunia.
Kanigea hii. Kanigea hii hapa hii. Sasa kitu cha kawaida.
ndio hizi.
Tena sijatoa hata hela. Mwanangu wewe Mfaransa wewe kweli, chukua hii.
Sasa msimu mnakubali Yanga wamewazidi msimu.
Nashukuru mwenye, nashukuru kwa sababu wamefanya vizuri wenzetu, tunawapa pongezi.
Tuonekane vizuri eh?
Hata kwenye mzani unavyopima hauwezi kupimiwa sawa, utapunjwa, utazidishiwa.
Mzani si uko sawa kaka.
Mzani si unafanya hivi, unapofanya hivi vile umepunjwa, umezidishiwa. Kwa wale umeona wamezidi ni wewe, ila hawajazidi. Wewe macho
Hajazidi kitu.
wamezidi nini?
Yaani Yanga hajazidi kitu.
Wamezidi nini zinakuza wewe?
Wameshiriki kwanza, wameanza na nyie ngao ya jamii wakachukua.
Ndio. Ndio.
Ligi mnaenda wote wakachukua.
Wakachukua. Sawa.
Kwenye FA nyewe mmetolewa na Azam, wao wako finali.
Ndio.
Kule kwenye ligi ya mabingwa mlienda wote, wao kutoka kaja shirikisho.
Tulia basi.
Nimenyamaza.
Yanga walianzia wapi?
Si mlianza wote.
Klabu bingwa, si ndio? Walivyotoka klabu bingwa kilichowatoa nini? Ubovu au uzima? Ubora au udhaifu?
Udhaifu. Kutoka
Walikuwa nani alikuwa dhaifu?
Yanga.
Simba alikuwa nini?
Alikuwa bora.
Yaisha tembea.
Tuendelee. Yanga akaenda kwenye kombe la shirikisho.
Oh.
Akakutana na wenzake.
Wadhaifu wenzie.
Akwa kule wadhaifu wenzie.
Nakuuliza wewe, Yanga na Simba walikuwa wapi?
Walikuwa ligi
Klabu bingwa. Nani alitoka?
Yanga.
Anayetoka anakuwa dhaifu au bora?
Dhaifu.
Nani alikuwa dhaifu?
Yanga.
Simba na Yanga nani dhaifu?
Wakati ngoja sasa tuendelee.
Oh, umekuja na akili timamu.
Yanga amekuja amefika.
Umekuja hapa na akili timamu.
Ameshatoka. Yanga ameshatoka. Tulia sasa tusibishane.
Subiri, usinitulize wakati mimi nataka
Ngoja basi tusibishane. Mimi ndo naratibu ili jambo, tusibishane.
sawa, niulize maswali.
Yanga ameshatoka kwenye kombe, kwenye ligi ya mabingwa.
Ndio.
Ameingia kombe la shirikisho akafika wapi?
Sema hivi.
Sasa mbona unaniambia tena niseme mimi? Unataka niseme mimi vipi? Mimi nakuuliza umefika wapi?
Yanga alikuwa klabu bingwa Afrika.
Ametoka klabu bingwa ameingia shirikisho amefika wapi?
Toka shirikisho. Klabu bingwa finali,
Kafika wapi? Wewe klabu bingwa ukafika wapi?
robo finali.
Robo finali. Robo finali ambayo kwako wewe sasa hapo nani amefanikiwa?
Ndio.
Nani?
Alifika fainali ya shirikisho na wewe robo fainali ya klabu bingwa, nani amefanikiwa?
Hapo ndo inatakiwa utulie unavyoelekezwa.
Inatakiwa. Nijibu.
Utulie unavyoelekezwa na ujibu maswali ninayokuuliza.
Sasa hutaki kuniuliza, jibu mimi ninayokuambia.
Nisikuulize wewe nani?
Kwa nini uniulize?
Kwa nini?
Kwa nini uniulize?
Kwa umekuja hapa Wewe shabiki au mwandishi wa habari?
Nimekuuliza hivi, Alofika robo finali.
Wewe shabiki au mwandishi wa habari?
Alofika robo finali na alokuwa kombe.
Wewe shabiki au mwandishi wa habari?
Mwandishi wa habari.
Mwandishi wa habari, nakuuliza maswali ukiwa timamu. Yanga na Simba alikuwa klabu bingwa.
Sasa nishajibu hilo.
Hujajibu, rudia.
Nishajibu, siwezi kurudia.
Huwezi Sawa.
Nishajibu hilo. Tuko kwenye fainali na robo fainali. Hapo kwenye fainali na robo fainali. Ndio hapo tulipo. Robo fainali na aliyefika fainali.
Ndio.
Nani amefanikiwa? Hilo tu ndio.
Amefanikiwa aliyefika robo fainali kwenye klabu bingwa Afrika.
Ushamaliza. Amefanikiwa aliyofika?
Robo fainali. Klabu bingwa Afrika.
Aliyefika fainali?
Alofika fainali ndio nikakwambia mzani ukipimiwa kitu.
Oya mwanangu ndo anafanikiwa.
Bwana, tuambie namna ambavyo mmejivunia nyewe wenyewe. Kuna watu wanasema ile ya kwenda Azam ya Fei ile cross hivi. Unasemaje?
Hamna kitu kama hiko. Sio kwamba tumuhitaji yule.
Hamuhitaji?
Wao tu pressure yao. Ila kiufupi, ndugu mwandishi, tunaipongeza Yanga kwa kuchukua kombe siku ya leo.
Mbona
Kikubwa muhimu. Na medali tavaa hapo. Shukrani. Nyingine.
Nyewe hamjapata hata.
Tunashukuru.
Mnashukuru. Na msimu ujao inakuwaje, mnajipangaje?
Tunashukuru. Bingwa lazima apongezwe. Hata ukileta rubishani kama mimi naita Usimba nini, lakini bingwa apongezwe. Ipo pale pale kwa sababu sikachukua ubingwa.
Msimu ujao vipi?
Inapingika.
Msimu ujao.
Watasubiri msimu ujao uko vizuri. Sasa msimu ujao ndo atakoma sasa.
Nyie hapo mnyama. Msimbazi.
Msimu ujao wanasajiliwa watu.
Bwana, ija shukrani sana mwanangu.